Ninavyozungumza hivi msione sijanenepa, lakini pesa za mradi mimi na Mheshimiwa Waziri tunazo, mama ameshatupatia. Ametuelekeza mwezi wa 10 mradi ule ukamilike ili Biharamulo ingie kwenye gridi ya taifa, umeme wa kutosha na kumwagika, gharama za maisha zishuke na uzalishaji ufanyike, biashara ziweze kusonga mbele. Mheshimiwa Rais, katika eneo la umeme vijijini, Mheshimiwa mbunge ni jembe kama walivyosema wenzangu. Hajasema kuhusu wewe vijijini kwa sababu tayari tulishazungumza na amesema kupitia wewe tufikishe salamu zake kwako kwa kufanikisha uletaji wa umeme katika maeneo yetu. Tunavyo vijiji 75. Ni vijiji 25 tu ambavyo vilikuwa vijafikiwa na umeme, lakini viko katika awamu ya tatu mzunguko wa pili wa upelekaji wa umeme vijijini, na takriban bilioni 6 zimeshatolewa. Kazi inaendelea, kufikia Disemba vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme. Mheshimiwa Rais, ulielekeza shilingi 27,000 iendelee katika maeneo ya vijijini, lakini kumekuwa kuna tafsiri ambayo inaleta changamoto kidogo. Wilaya ya Biharamulo ina vijiji na ina miji midogo midogo, kuna gharama ambazo zilikuwa zijaelekeza. Umetuelekeza tufanye sensa nchi nzima ili wale ambao wanastahili kulipa 27 waendelee kulipa 27. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako yamefanyiwa kazi, timu iko katika kuzunguka, tumeielekeza ikifika ione wa viongozi wa kisiasa na wa serikali ili kuweza kujua maeneo ambayo yamefikia vigezo vya kulipa zaidi ya 27 na ile ya 27. Na wahakikishieni wana Biharamulo, mimi ni mwana Kagera, kwa ninavyojua maisha yetu hapa kwa asilimia zaidi ya 90 tunakidhi kupata hiyo 27,000 ambayo mama tayari ameshaitoa na tutaipata. Muda utakapofika baada ya survey jambo hilo litafanyika. Mheshimiwa Rais, jambo la mwisho, mafuta. Naomba kuweka taarifa sahihi. Mimi ni naibu waziri ninayefanya kazi Wizara ya Nishati. Kiongozi wangu kwenye wizara ni Mheshimiwa Januari Makamba. Kiongozi wetu wa kitaifa mwenye wizara hiyo ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mafuta hayajashuka bei. Mafuta yameshushwa bei, na aliyeshusha leo yuko Biharamulo. Amesema hapo Mheshimiwa Waziri wa Viwanda kwamba ilikuwa 5,000, 3,540. Sasa hivi tumeshuka kwenye 3,200. Sio kwamba yameshuka, ameyashusha, na asingeyashusha angekuwa zaidi ya 3,700. Tungeenda mbali zaidi, kwa sababu kule yanakotoka yanazidi kupanda. Lakini mama Chifu Hangaya amefanya miujiza hapa nyumbani kwa bilioni 100, hapa yameshuka. Nani kama Mama Samia? Sasa Mwenyezi Mungu atupe nini? Nawapenda sana na karibu sana Mheshimiwa Rais, Kagera tunakutemea sana. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, na nakuomba ubaki hivyo hivyo, usinenepe kwa pesa zangu za miradi. Ukinenepa kwa hela hiyo, utaenda kukondea mbali sana. Biharamulo oye! Yote yameelezwa, si ndio? Tumebakisha moja la Burigi, si ndio? Na mlichoomba ni geti, si ndio? Jina mimi ninavyojua inaitwa Burigi. Kwa hiyo utata wa jina haupo. Sasa kilichobaki ni geti ambalo nalichukua na kwenda kufanyia kazi, si ndio? Niwahakikishie ndugu zangu wananchi wa Burigi, serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi tunaendelea na sera yetu ile ile ya kupeleka maendeleo kwa wananchi, na jinsi wananchi mtakavyojituma, tukikusanya nyingi tutazileta nyingi, kwa sababu sisi hatuna faida kukaa nazo kule na kuziona zinatuna kwenye mifuko kule. Zikituna kwenye mifuko tunazirusha, tunazirudisha kwenu wananchi. Na kwa maneno ya wakuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mbunge, fedha nyingi sana zimeletwa kwa wananchi huku. Niwaombe sana wale walioaminiwa kwenye halmashauri kuzitumia fedha zile vyema ili yale tuliyoyakusudia kwa wananchi yapatikane. Niombe sana mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, simamieni pamoja na bwana rasi, simamieni matumizi ya fedha kwa wananchi mkisaidiana na wabunge wa maeneo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru. Mnaona nikisema kidogo kikohozi. Asante sana. Niwashukuru sana kwa mapokezi makubwa haya. Kama nilivyosema mwanzo, inazidi kunitia imani nikafanye kazi zaidi, nilete fedha zaidi, ili wananchi mambo yenu yakae sawa. Na hiyo ndiyo ahadi yangu kwenu.
Kwamba mimi pamoja na wasaidizi wangu ndani ya serikali, kila mtu kwa sekta yake, tunakwenda kujituma zaidi ili maendeleo kwa wananchi yaweze kupatikana. Baada ya kusema hayo, wana Biharamulo, naomba sasa mturuhusu tuendelee. Ziara hii ni ndefu, bado tuna vituo vingi, lakini nimuombe.